Huku twende huku, twende huku, kapita huku. Twende huku. Wewe mbona huku? Twende huku.
Milinga amamele gokole manyama omuluhungulu gokole manyama.
Mama. Mama.
Ole wenu atakayefungua mdomo kuyasema haya mliyoyaona hapa. Mtakachowafanya hamtasahau. Mkafunge midomo yenu, hasa wewe. Nimewasamehe kwa sababu wewe ni mkwe wangu. Fungeni midomo yenu. Ole wenu atakayefungua mdomo wake, huyo ama zake ama zangu.
Matandu.
Hey!
Njoo bana sisi kwa huku bana. Ah. Bwana alikuwa anapitiliza huyu. Umetoka toka kwanza bwana.
Acha tu.
Hajakamata bibi. Nikajua amekula na bibi mchawi. Anasoko uchawi yule.
Matandu, wewe nakufahamu kabisa kwamba huwezi kuwa na jambo. Wewe ni lopolopo. Na tumambo tufanye siri. Na chengine tambua ule ni mke wangu. Utaposhinda kwa kimya kwamba unanitia aibu hata mimi. Umeelewa vizuri?
Sasa mimi huyu.
We koma wewe. Wewe ndio kilopolopo.
Wewe hapo.
Wewe bana sikujua kilopolopo nani babu. Wewe ndio kilopolopo tena unyamaze. Wewe hapo wewe. Unakataa?
Wewe ndio umezidi kuombea.
Unamkatalia. Kilopolopo.
Sawa, mimi kilopolopo kwa lakini kwa hili uchawi ule.
Ah, wewe.
Uchawi mkubwa wewe.
Sisemi.
Sema tumerogwa.
Na usiseme kweli, na usiseme kweli, ukae kimya. Usije kuana hapa.
Bwana wewe ndio angalia kabisa tunza domo lako kabisa, maana ndio wako vibaya sana ndio kupata si wote hapa watatu.
Mimi nafikiri hakuna jambo lingine hapo zaidi kwamba kila mtu awe siri. Ili bado tuokoe maisha yetu.
Unaondoka?
Naenda hiyo.
Sasa mitego kwa twende kuangalia.
Bosi unaenda?
Ah, wewe mimi siendi wewe leo. Baba mpaka kesho.
Ah, wewe nenda bana.
Mpaka kesho bana. Kesho.
Basi sawa.
Basi uko uchawi yule. Ah baba. Bibi anaroga yule.
Ah, wewe hatari.
Ndugu yangu. Karibia kipapai mpaka nimeanguka.
Mimi ndo nimeanguka.
Wewe umezimia hujaanguka.
Ah.
Mimi ndo nimeanguka.
Salma. Mzima.
Mzima vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Gege tekeo.
Tekeo silipo kwa kisimani.
Kumbe nimejifungua. Mimi
Kwa Mwajabu.
Naam.
Hebu njoo. Hivi haya matatizo ya kijijini kwetu wewe unayachukuliaje?
Kuhusu matatizo nimefikiria na kufikiria na mpaka sasa hivi nishachoka. Nimeachoka, nimeachoka. Wasione kiatu kipya mijicho kodo. Kijola kipya kodo. So watoto, so wasichana, so wazee. Kasoro hizo nguo za ndani tu kwa sababu unaficha.
Yaani mimi ndo nimechoka, nimechoka kabisa. Maana kila siku yani mara mama mjamzito mimba imetoka, mara mtoto kafa, yani.
Naona kama unadanganya. Tena unadanganya na afadhali ya wewe. Vijicho kodo kwa mtoto wa watu jamani, mimi nimewakosea nini sijui. Yaani unajua sijui? Basi tu. Naangalia.
Karibu.
Shemeji mzima?
Poa vipi?
Safi wazima. Kwaheri.
Ah, poa baadaye. Vipi?
Hapa kijijini hapa? Ay. Yaani wewe acha tu. Sema hili kuwa siri ujue. Siri tupo watu wao watatu. Na nimeambiwa nisiseme.
Sasa mimi si mkeo, uniamini ah?
Yaani unajua hapa kijijini hapa kuna watu wachawi hapa. Si unamjua yule Bibi Nyasimbo?
Namjua.
Mchawi yule.
Mchawi?
Kwa sababu tulikuwa tunawinda hapa, tumekaa tunawinda, tupo watu wao watatu tunawinda. Mdudu mdudu mdudu. Mara huyu tunamuona mbele kabisa, mtu katokea mbele, ana nguo za kichawi kabisa. Wachawi wapo bwana. Sema naogopa.
Unaogopa nini?
Ilikuwa siri ya watu wao watatu. Sasa hapa shatoboa siri hapa.
Sasa mimi si mkeo au uniamini?
Wewe acha, yani pale tumemwona yeye mchawi huyo. Nikadondoka pale nikazimia mara hizi. Nimezimia mara 7.
Sio mara 7 hiyo.
Mambo Mwajabu.
Daila, unajifanya hujui au?
Kivipi unaongea hivyo? Maana nimekuja hapo nimekusalimia umenisonya. Unakanitupia na kata kabisa.
Kijijini hapa mnatikisa nyie tu, nyie tu mna nini nyie? Wakina nani hapa kijijini?
Unajua Mwajabu, mimi sikuelewi. Unachokiongea mimi sikielewi kabisa. Au una ugomvi na mimi? Kuna kitu nimekukosea?
Kama unielewi na hutonielewa. Upo sasa, kwa taarifa yako nikwambie. Mimi Mwajabu mimi kuangiwa sitaki. Nakwambia tena, kamwambia na mama yako. Kaambia uko mzima, kuangiwa sitaki. Upo?
Kivipi unaongea hivyo?
Kivipi? Wewe unajifanya hujui wewe?
Wewe binti utakuwa umechanganyikiwa. Yaani si bure. Utakuwa umechanganyikiwa kiukweli. Mbona unakuwa sio mstaarabu wewe binti?
Mimi mstaarabu mzuri sana. Sema nyie ndio mnafanya watu wasio wastaarabu. Mume wako mwindaji sio mwindaji?
Ndio mwindaji.
Sasa huyo mume wako huyo ndio kamkuta mamako mzazi mchana kuupe uwanjani anawanga.
Mama yangu anahitaji kuwa mchawi.
Nyie wachawi. Na kama uamini, kamuulize mume wako.
Mama yangu uchawi wapi na wapi?
Ndio anajua kila kitu. Wachawi wakubwa nyie.
So bure wewe.
Shikamoo.
Maba.
Naam, habari ndio hiyo nakwambia.
Mama yangu anawanga mchana kweupe. Na mume wangu ndo kamshuhudia. Ah, hichi kitu sio cha kweli.
Nyasimbo, kwa nini unakubali Elena awe juu yako?
Sikubali.
Haukubali. Sasa kama ukubali, kwa nini unashindwa kuchukua hatua? Sikiza nikwambie, unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutoa sadaka wazazi wako.
Wazazi wangu? Hata wewe ulikuwa na wazazi.
Sawa, hata mimi nilikuwa nawapenda wazazi wangu na nikawatoa vile vile.
Sawa, wewe umeweza kuwatoa wazazi wako, lakini mimi siwezi. Nawapenda sana wazazi wangu.
Nyasimbo, hata mimi nilikuwa nawapenda wazazi wangu, lakini niliwatoa ili kuwa mfalme. Sasa ni zamu yako wewe, nahitaji uwe malkia.
Nisipokuwa na wazazi nitakosa furaha. Je, nikiwatoa wazazi wangu nitaishi na nani?
Sikia, katika ulimwengu wa kawaida wazazi wako kweli wataonekana wamefariki, lakini katika ulimwengu tu sisi tutakuwa nao, tutacheza nao, tutakula nao na tutaimba nao pamoja. Utawaona kadri ya uwezo wako.
Hivi ni kweli hayo unayozungumza?
Nyasimbo, hiyo ni kweli kabisa. Tutaendelea kuwa nao vizuri.
Nimekubali.
Umekubali?
Ndiyo.
Ya, safi sana. Asante. Asante. Sasa nakuruhusu uende ukatekeleze hazima yako ili uwe juu kuliko sisi sote tuliopo kule, sawa? Safari njema. Tutafurahi pamoja, eh?
Nisikilize basi. Hivi naendelea kuna mengine.
Yaani wewe hujui mimi jinsi gani ninavyoumia. Kijijini kote napita, nasemwa mimi, nachekwa, nazomewa kisa mama yangu. Hivi mama yangu kweli kufanya jambo kama hilo?
Lakini mke wangu basi tuongea tayari. Kumbuka aibu anapata hata mimi ananipata.
Hapana.
Nisikize basi.
Wewe kupata aibu kama inaonipata mimi mama Nyasimbo.
Nisikize mke wangu. Sawa. Eh? Usipo tena bali. Tulia.
Alikuwa kila kitu na wewe unajua. Kama umemwona mama akiwa na wake mama yangu, alafu ukanificha kweli.
Yaani mama anafanya mama sio mimi na wewe.
Lakini umekosea. Ulibidi unambie. Na sio watu unaambia mimi. Au kwa sababu wewe sio mama yako.
Sio hivyo. Wewe nisamehe kwanza. Lakini mimi nilikuwa najiuliza kwamba naanzaje kukwambia.
Hata kama yule ni mama yangu, chochote kinachotokea lazima mimi nijue.
Basi naomba nisamehe mke wangu. Alafu kingine kwamba wala usiogope. Mimi nitahakikisha kwamba amani inatawala ndani ya nyumba yetu na kwenye familia yangu kwa ujumla. Wewe pamoja na mtoto wangu. Sawa? Sijali mke wangu. Sijali. Amna, usilie mke wangu, usilie. Usilie. Ah, umeomba tu.
Mama, unalia nini?
Nyasimbo, usijali mwanangu.
Pumzika mwanangu.
Hautolali.
Nyama nyama, we nyama lume nyama, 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 nyama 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 nyama, we nyama lume nyama, nyama nyama nyama, we nyama lume nyama, nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama we nyama lume nyama, nyama nyama, we nyama lume nyama, nyama nyama, we nyama lume nyama.
Nimefika katika kikao hiki.
Ndio.
Nataka mrejesho leo, nataka mrejesho kwa wale ndio watu makazi.
Ndio.
Kuu, nimefanikiwa kuendeleza kuleta matukio hapa kijijini na kutoa mimba za mama wajawazito karibia 60.
Esther, lete mrejesho niliyokutuma.
Mkuu, nimefanikiwa kusababisha ajali ya watu 100.
Vizuri sana. Barabu lete.
Ndio mkuu. Nimekwenda kusababisha kutupwa bomu katika uwanja wa mpira na kuua watu takriban 400 mkuu.
Kidizi.
Mkuu, nimeweza kuchukua vitovu vya watoto wachanga 160. Wenya malume nyama. Nyama nyama. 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 Nyama nyama. Wenya malume nyama. Nyama nyama. Wenya malume nyama. Nyama nyama. Wenya malume nyama.
Baba, Nini baba? Una nini? Baba! Baba! Una nini baba? Baba! Tatizo nini baba? Baba! Baba! Sema basi. Baba, tatizo nini? Baba, tatizo nini baba? Baba, kitu gani baba? Sema basi baba. Baba! Baba! Nini baba? Sema basi baba.
Matandu. Matandu. Oh, Matandu. Toka tutoke. Oh, matatizo. Madeni ya matatizo, tutoke, tutoke.
Ngoja chukua chapu.
Chukua chapu, tutoke, chukua chapu. Matandu, chukua chapu tutoke. Oh, wewe Matandu. Madeni. Twende baba.
Mweke hapo.
Anza wewe, anza wewe, anza wewe, namaliza.
Mama, usilie. Anapona huyu.
Mganga, saidie mume wangu.
Ila kinachohitajika ni kafara.
Kafara. Kafara.
Anahitajika mbuzi.
Mbuzi. Niko tayari kutoa kafara yoyote.
Mbuzi mwekundu.
Mradi wangu apone.
Na mkiendelea kuchelewa mnamkosa.
Tunamkosa. Imejitondokeni.
Kuna kuchukua nini? Mbuzi. Baskeli.
Shida yenu nini? Shida yenu nini? Tunataka tuache mtu wetu, tunataka tuache mtu wetu. Kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kusaidia.
Unataka kujitia matatizo, unataka kujitia matatizo. Huyu mtu ni wa kwetu, huyu mtu ni atabaki kuwa kwetu, atabaki kuwa kwetu. Kama unajitia mbishi, kama unajitia, endelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi yako.
Nitamsaidia, nitamsaidia. Kati yenu nini? Na kati ya mmoja na nini? Ana mmoja na nini? Namtibia, namtibia.
Ngoja kwanza.
Unajua huko mbali huko. Sio kuchukua mbuzi?
Sasa kama mbuzi hapa wapo, hapa wapo.
Sawa, hapa tukate mbuzi, lakini mbuzi anataka mganga hapa hapatikani, mpaka kwa mzee Kange ndo kuna mbuzi kule.
Mbuzi mwekundu hapa yupo bwana, huku mbali tunasumbuka kote huku mbali bwana.
Sasa kweli ni mbishi afu hili tatizo unajua.
Twende hapo tu bwana. Wewe hapo fanya mpango wa hela hapo tuchukue mbuzi hapa kule mbali.
Utoa basi hela.
Mimi sina.
Swala hela hiyo haina shida. Hela kitu kidogo, lakini shida tu kama ndugu yangu mimi apone tu. Una hela?
Mimi hela ninayo.
Ipo?
Ipo ndio.
Fanya basi twende, mimi hata mkinituma mimi nitaenda sasa nikachukue tu kwanza mbuzi.
Mi pesa nilikuwa nayo. Itakuwa pesa mimi nimeidondosha kwa mganga. Maana bana angalia sioni.
Mafua yangu. Sasa hela unachaji kwa mganga?
Itakuwa nimesahau pale tulipokaa chini. Sisi twendeni tukachukua hiyo hela ili tuwahi kwenda kununua mbuzi.
Sasa kwa mganga utakwenda una hakika mbuzi hizo hela zipo kwa mganga?
Hela shemeji zipo kwa mganga. Yaani mimi nimetoka nyumbani, nimetoka nazo pesa. Kipochi kabisa cha pesa. Na imani nimekidondosha tu kule kwa mganga.
Matando. Mambo yashakuwa pumulu pumulu hapa. Hebu tuende kwa mganga kwanza tukaangalie kama hiyo hela ipo, tufanye mpango ndugu yetu kwanza apone kwanza. Mambo yashakuwa mengi.
Tondokeni.
Twende.
Sasa kwa mganga si huku bwana.
Mbuzi kwa mganga kwanza.
Simba.
Adembe.
Nawezaje kumlea mwanangu peke yangu? Nawezaje kumlea mtoto peke yangu?
Nyama nyama, we nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, we nyama nyama nyama, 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 we nyama nyama nyama, we nyama nyama nyama, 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 nyama nyama, we nyama nyama nyama.
Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama. Nyama.
Ndio.
Mama, mbona muda unakwenda mpaka sasa? Hatujaona maregesho ya Nyasimbo. Au atakuwa kashashindwa huyo.
Hapana, Nyasimbo hajashindwa, bado muda mchache tu kila kitu kitakuwa sawa.
Sijashindwa na sitokata tamaa. Mama yangu lazima haje hapa.
Simeza kibotompa na bokoro.
Abasukuma mnemirire. Butemi bukajaga mbutemi, n'ubukuru bukajaga mbukuru. Kani kaka kafunya sampo, sampo ntale. Kaleja kubika kurururu akanike kanaka. Korokejaga ubukuru wako. Nyasimbo, umeleta sadaka. Sadaka yako imepokelewa. Umekwenda kuchukua ukubwa, sasa utachukua kiti cha malkia.
Lakini bibi, mbona mapema hivyo? Hata mimi naweza kufanya mtihani nikashinda. Naomba unipe muda.
Nyasimbo, umeshinda.
Kwa kweli sisi tumeridhishwa na utendaji wako wa kazi. Umefanya kazi vizuri sana. Lakini umri sasa unaenda. Sawa. Itakuwa busara, na itapendeza zaidi. Hiki cheo kikivua
mjukuu wako
sasa arisi hizi kazi. Sababu hizi kazi zetu ni endelevu.
Vizazi hadi vizazi
tunarithishana.
Niko sawa.
Nyasimbo, nimewaita hapa nyie wote ni wajukuu zangu, maana naona kuna kutokuelewana, mnagombana gombana. Muda mimi umefikia wa kuuachia umalikia wa mambo yetu yale ya uchawi, na nyie mmoja wenu anatakiwa achukue huo umalikia, maana mizimu wakuu wale wameishatoa agizo mimi nipumzike umalikia kutokana na nimefikia muda wangu, na nyie mmoja wenu achukue umalikia. Kwa hiyo hapa tuko kwenye mchakato wa kutengeneza utaratibu, mmoja wenu achukue kiti changu cha umalikia. Kwa hiyo hamstahili kugombana, subirini tukamilishe, mmoja wenu achukue umalikia. Mmenielewa?
Ndio bibi. Lakini bibi, mbona kama unapendelea alafu unaegemea upande mmoja? Kumbuka Nyasimbo aliniulia mtu wangu, alafu hakumfanya kitu chochote. Kumbuka masharti ya kikundi chetu, mtu atakayefanya makosa lazima aadhibiwe. Bibi, nimechoka kila siku mimi amnisikilizi wala amnielewi. Kwa hiyo Nyasimbo ni mjukuu wako peke yako, mimi ni nani kwako? Nimechoka na naondoka.
Elena, Elena, Elena.
Namuona. Bibi, umemwona Elena alivyo mjeuri? Yaani anakujeulia mbele ya macho yako. Hafai hata kuwa malkia.
Nitamrekebisha.
Bibi, mimi naenda kuchukua kidumu changu kisimani nikiache.
Upande wangu.
Hapana Nyasimbo. Bado sipo tayari kuja upande wako.
Naomba. Nadhani unajua kuhusu mimi na dada yangu. Tunagombea kiti.
Bado sipo tayari kutoka kwa Elena, Nyasimbo.
Ngoja nikwambie Esther. Upande wangu ndo mzuri kuliko hata kwa Elena. Kwangu, upande wangu ni kuzuri. Ni sehemu salama sana kwako. Lakini kwa Elena si sehemu salama kwako. Ni sehemu hatarishi kwako. Mimi nakushauri uje katika upande wangu.
Nyasimbo, siwezi kuja upande wako. Na hauna cha kunishawishi. Nitaendelea kuwa kwa Elena. Au uliwateka. Na si mimi, na si mimi.
Nakupa funzo ili wengine wajifunze kupitia wewe.
Nyasimbo, hivi wewe unajiamini nini? Kwa upo tayari kabisa kupambana na mimi?
Ndiyo, nipo tayari. Mimi sio kama wewe unaoishia njiani. Mimi najiamini na ninajikubali. Sio mimi kama wewe.
Nyasimbo, kaa pembeni na kile kiti. Nipo tayari kutoa gharama yoyote niweze kukushinda na niweze kukalia kile kiti.
Yule mmoja niliyomtoa kwako bado nitawatoa wote na sitofanya kitu chochote.
Ndio unacholingia hicho eh? Dawa yako ipo jikoni na chemka, wewe pamoja na bibi yako.
Tutaona kwa hayo unayozungumzia.
Hivi wewe anajiamini nini? Mtoto mdogo kama yule hawezi kunishinda. Nitapambana kadri ya uwezo wangu niweze kumshinda. Lazima nijitahidi.
Kula nini? Makoko, kula. Kula Makoko. Kula. Kunywa maji basi. Kunywa maji. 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 Kunywa maji.
Leo nimefurahi sana kukutana na nyie kwenye kikao hiki, kikao kikubwa cha kupongeza kazi zenu mlizofanya zikiwa zinaonekana mbele ya macho yetu na zingine hazijaonekana bado. Niwapongeze sana, lakini nimpongeze sana Helena, amefanya kazi kubwa. Nimpongeze sana Nyasimbo, amefanya kazi kubwa. Leo tuko hapa kwa kupongezana, lakini nyie mlokaa chini, Matandu umekuponza umbea wako, lakini Makoko umekuponza umbea na mdomo wako, na wewe Madembe kidomodomo chako, kulopoka lopoka kwako kumekuponza leo uko hapa. Lakini Mama Nyasimbo, wewe umekuwa sadaka nzuri kwa kijana wako. Wewe uko hapa, lakini kijana wako yawezekana akaenda kuwa juu kupitia wewe. Na wengine mmoja mmoja kwa makosa yenu, ndiyo maana leo mko hapa. Nipongeze kundi zima la miliki hii. Baada ya hapo nimemaliza, tusherehekee.
Nyama koza, nyama koza, nyama koza, nyama nyama koza, koza, nyama nyama koza, koza, nyama nyama koza, koza, nyama nyama koza.
Karune ana makarune ana makarune ana makarune ana makarune
Gari wa mutumule.
Mwakarunde.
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 Gari wa mutumule.
Wena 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 mwakarunde.
Gari wa mutumule.
We mwakarunde. Aya mama mwakarunde. Aya mama mwakarunde. Karunde. We mwakarunde. We mwakarunde. Wena mama mwakarunde. Mwakarunde.
Walo timule. Gari wa timule.
Mwakarunde.
Gari wa timule.
Ana mwakarunde.
Gari wa mutumule.
Wena mama mwakarunde.
Gari wa mutumule.
Wena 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 mwakarunde. Wena mwakarunde. Ay, wena mwakarunde.
Cheche kule, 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 cheche kule.
Sawa. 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 Sawa wanachama wenzangu. Nadhani leo kikao hiki ni kikao muhimu sana kwa kila mmoja wetu hapa. Sawa?
Ndio.
Lazima tumtafute yule ambaye atakuwa mrithi wa Bibi Nyasimbo. Sawa?
Ndio.
Sasa nitamkaribisha Bibi Nyasimbo kwa sababu yeye ametumikia katika chama chetu miaka mingi sana. Bibi Nyasimbo atakuja kwa uteuzi wa malkia wetu.
Leo naachia kiti hiki na mkabidhi mlisi mpya wa kiti hiki cha umalikia, mtu aliyetimiza vigezo kwa sadaka. Leo anathibitishwa hapa kumiliki kiti hiki cha umalikia. Nyasimbo.
Sogea karibu Nyasimbo. Karibu Nyasimbo. Piga magoti. Piga magoti.
Kwa taratibu na heshima ya kukabidhiwa kiti hiki cha umalikia kwenye miliki hii leo zinakamilishwa. Nami leo najivua cheo cha umalikia na kukabidhi wewe Nyasimbo ndio malikia mkuu wa miliki hii.
Cheche kule cheche kule we cheche kule cheche kule cheche kule we cheche kule we cheche kule we.
Amekaidi agizo la mizimu, si ndio? Ameleta ukaidi, lakini alizuia yote. Nyasimbo ndio malkia wetu mpya. Sawa sawa sawa, yaweza kuondoka sasa, yaweza kuondoka, weza ukainuka Nyasimbo, wewe ndio malkia wetu katika himaya hii ya kichawi. Sawa. Sasa tutaahirisha kikao hiki kwa kuwa tumempata malkia wetu mpya. Sawa sawa.
Unajisikiaje uliponiona nikikabidhiwa kiti cha malkia?
Nyasimbo, kuondoka kwangu inamaanisha mimi wewe kukupinga, na kuondoka kwangu ni dhahiri ya mimi na wewe ni maadui. Nyasimbo, kuondoka kwangu ni kwenda kujipanga ili nipambanie kile kiti.
Sikiliza Elena, Umezunguka sana, kaa chini utulie.
Sikiza Nyasimbo, sitatulia na kitu chochote. Nitafanya kila njia niweze kutafuta madhaifu yako yako wapi.
Elena, umeshachelewa, vitu vyote nishakabidhiwa.
Sawa, tutaona. Bibi, leo mbaya yako imekuwa kikwazo kwangu, na wewe ndo sababu mimi ya kwenda kutafuta nguvu ili niweze kuangamiza watu wote wanaoniwekea kikwazo kwangu. Bibi, wewe unampendelea sana Nyasimbo. Hivi mimi sina majukumu ya kuchukua kile kiti? Bibi, nimekuja leo kukuangamiza. Leo wewe, siku nyingine mjukuu wako. Na yeyote yule anayeweka kikwazo kwangu lazima nimwangamize. Kile kiti lazima kitakuwa cha kwangu. Kile kiti kitakuwa cha kwangu.
Mama, mbona muda unakwenda mpaka sasa?
Tujaona maregesho Nyasimbo. Hao atakuwa kashashindwa huyo.
Nawapenda sana wazazi wangu.
Nyasimbo, hata mimi nilikuwa nawapenda wazazi wangu, lakini niliwatoa ili kuwa mfalme. Sasa ni zamu yako wewe, nahitaji uwe malkia.
Nisipokuwa na wazazi nitakosa furaha. Je, nikiwatoa wazazi wangu nitaishi na nani?
Sikia, katika ulimwengu wa kawaida wazazi wako kweli wataonekana wamefariki, lakini katika ulimwengu tu sisi tutakuwa nao, tutacheza nao, tutakula nao na tutaimba nao pamoja. Utawaona kadri ya uwezo wako.
Hivi ni kweli hayo unayozungumza?
Nyasimbo, hiyo ni kweli kabisa. Tutaendelea kuwa nao vizuri.
Nimekubali.
Umekubali?
Ndiyo.
Ya, safi sana. Asante. Sasa hapana, Nyasimbo hajashindwa. Bado muda mchache tu kila kitu kitakuwa sawa.
Sijashindwa na sitokata tamaa. Mama yangu lazima aje hapa.
Simeza kibotompa na bokoro. Ababosukuma mnemerere. Butemi bukachaka mbutemi, ubukuru bukachaka mbukuru. Kani kaka kafunya sampo. Sampo ntare. Kalecha kubika kurururwa kanike kanaka. Korokecha ubukuru wako.
Nyama nyama.
Nyasimbo, umeleta sadaka. Sadaka yako imepokelewa. Umekwenda kuchukua ukubwa, sasa utachukua kiti cha malkia.
Lakini bibi, mbona mapema hivyo? Hata mimi naweza kufanya mtihani nikashinda. Naomba unipe muda.
Nyasimbo, umeshinda.
Nimeshafika.
Karibu.
Nimeshakaribishwa. Mjomba, najua wewe ndo chanzo cha kufanya wazazi wangu wasikae na mimi tena. Wazazi wangu walikuwa wananipenda sana, wananithamini na kunijali, lakini wewe ndo chanzo. Nahuzunika sana kwa kutengana na wazazi wangu, kwani wazazi wangu walikuwa wananipa sana furaha mimi. Mjomba, uliniambia kuwa wazazi wangu nitawaona, nitacheza nao, nitakula nao pamoja, lakini siyaoni hao walioniahidi.
Wewe sasa ni malkia. Eh? Nini unachodai zaidi? Tuenjoy na malkia wetu, tufurahie.
Malkia? Nitafurahije wakati sina wazazi?
Nyasimbo, tambua wazazi wako wapo na kila mara unaenda kuwaona. Sasa shida nini?
Shida nini? Kuwaona misukule na kawaida ni tofauti. Walivyonilea hawakuwa vile kama walivyo sasa. Hivyo wazazi wangu saa hii ni wakula unga. Wewe unakula ugali unashiba, ila wazazi wangu wanashindia unga.
Lakini wewe si malkia.
Mimi ni malkia ndio, sikatai, lakini umalkia wangu ungekamilika, wazazi wangu, baba na mama yangu wangekuwepo, kwa sababu mimi bado ni mtoto na ninahitaji malezi ya baba na mama.
Lakini tunaweza kwenda katika ngome ya misukule ukawaona.
Ngome ya misukule ina maana wewe unawaita wazazi wangu mimi ni misukule? Naumia sana sana tena sana, ila aliingiza hili akilini mwako, wazazi wangu sio misukule. Na kuonya, nikisikia tena nawaita wazazi wangu misukule,
Mimi nina uwezo wa kufanya chochote katika ulimwengu huu na hakuna atakayeniona na atakayejali lolote. Ni kwa sababu nilikubali kuwatoa wazazi wangu kafara, na wewe umefanya hivyo vile vile. Tazama sasa hivi wewe ni malkia katika ngome yetu.
Mjomba, kabla ya kuwatoa wazazi wako walikulea ulivyokuwa mdogo. Haikuwa rahisi, ila ni vishawishi vyako vilivyonifanya niwatoe wazazi wangu. Pia mimi bado ni mtoto, hata kama nitaenda kuwaona, lakini bado sijapata penzi la baba na la mama. Kumbuka hilo. Kama wewe ulilelewa vizuri ulivyokuwa mdogo, na mimi ninahitaji nilelewe hivyo hivyo. Lakini ona, ulinishawishi na kunipumbaza kufanya wazazi wangu watengane na mimi, licha nawaona. Shukuru wewe umelelewa, umekuwa una maamuzi yoyote ya kufanya, lakini mimi hao wazazi wangu na hao watu wengine ambao wewe ulikamilika na kuwaita wao ni misukule, wamechukuliwa na elimu. Inauma sana. Wazazi wangu wanatawaliwa na imani nyingine, na mimi nikiwa nimekaa tu, ila Swali langu hujanijibu. Nitamfuata huyo huyo aliyekutuma. Najua sio kwa akili zako,